Ndugu washiriki, tunapoongelea ushindani, sisi kama serikali kupitia taasisi hii yenye dhamana ya FCC, maana yake ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira sawia ya kuwashindanisha na ambayo pia ni mazingira yanayofuata haki. Nadhani sisi sote kama wafanyabiashara makundi mbalimbali, wako ambao wanajihusisha na uzalishaji, wako ambao wanajihusisha na usambazaji, wako ambao wanajihusisha na ununuzi, si ndio? Sasa mwisho wa siku kwamba anayezalisha ili aweze kuzalisha kwa ushindani lazima umlinde. Anayesambaza ili aweze kusambaza kwa ushindani lazima pia umlinde. Vinginevyo wewe utaanzisha bidhaa leo alafu mwenzako akaichukua akaibadilishia nembo na akaisambaza kwa jina lake, lakini na mwisho wa siku yeye akapata tija kubwa na wewe ukaishia hapo kwenye kuianzisha bidhaa. Dhamira ya FCC ni njema sana kwenye kuhakikisha kwamba inamlinda kila mtu, lakini pia inamwezesha kila mtu kuweza kuwa mshindani kwenye tasnia hii ya biashara, kwani madhara yake ya kutofuata taratibu ni kwamba unakwenda kuua watu wengi, unakwenda kuua vipaji vya watu wengi, lakini unakwenda kuua mashirika mengi, lakini pia unakwenda kupoteza hizo haki za msingi. Kwa hiyo FCC kama taasisi yenye dhamana wanajitahidi kufanya hilo kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni. Uzuri nyie mko watu wa makundi yote, mko wazalishaji humu ndani, mko watengenezaji, mko wasambazaji, mko wanunuzi na wote mko kwenye kundi lenu. Kwa hiyo ninyi wenyewe pia mnao uwezo wa kuhudumiana ninyi wenyewe kwa wenyewe, na ninyi mkidhamiria bidhaa fulani ifanye vizuri kwenye soko inaweza ikafanya vizuri, na ninyi mkidhamiria kwamba bidhaa fulani isifanye vizuri kwenye soko inaweza isifanye vizuri. Kwa miaka minne tangia mwaka 2018 mpaka 22 mpaka 21 22 tayari mkoa wa Dar es Salaam umesha tenga na kupeleka bilioni 45 kwenye hivi vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini kwa mwaka huu tu peke yake tumeshapeleka shilingi bilioni 10 kati ya bilioni 13 ambazo tunataka tupeleke kwenye mikopo hii ambayo naisema. Na kwenye mwaka ujao tumepanga kupeleka bilioni 16. Yaani hapo ukiachilia mbali marejesho. Kwa hiyo kujumlisha mpaka marejesho manake tutafika bilioni 20 na kitu kwa mwaka huu mmoja. Na vikundi hivyo viko huko kwenu. Na bado tuna pia iko mipango ya kuwezesha hii miundombinu kwa maana ya masoko. Mpaka sasa kuna masoko ambayo yanajengwa sasa hivi tunajenga soko moja, lakini pia kuna masoko zaidi ya 16 ambayo yako kwenye mpango wa kujengwa. Kuna soko la Jangwani muda sio mrefu linaanza kujengwa. Mheshimiwa Rais ameshatolea maelekezo tayari, lakini pia kuna masoko mengine zaidi ya 15 kwenye mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Na mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na Kariakoo nyingi. Sisi tuna slogan yetu kwamba usiende Kariakoo. Sasa usiende Kariakoo maana yake tunakuletea Kariakoo hapo hapo ulipo. Kwa hiyo Mabibo pale tayari usanifu unaendelea na muda wote kazi itaanza. Tunajenga soko kubwa na la kisasa ambalo tutakuwa na uwezo wa kuchukua wafanyabiashara zaidi ya 4,000, kati ya 4,000 mpaka 6,000. Lakini pia Jangwani muda wote kazi inaanza. Tunajenga soko la kisasa, lakini pia na stendi kubwa ya daladala zote, daladala za kawaida na za mwendokasi. Mtakumbuka Kariakoo hakuna kituo cha daladala. Kwa hiyo kituo kitakuja kwa pale Jangwani. Kila kitu kimeshakamilika na muda wote kazi inaanza. Na nyinyi mtakuwa na uwezo wa kuchukua wafanyabiashara kati ya 4,200 mpaka 6,000. Lakini pia hapa Mkwajuni, katikati ya Morocco Hoteli na Mkwajuni, ukipita upande wa kulia utakuta kuna sehemu tumeshaanza kupainua, na hapo tunajenga soko kubwa la kisasa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wa machinga. Kuna soko lingine tunalijenga Kunduchi. Kuna soko lingine tunalijenga Bunju. Kuna soko lingine tunalijenga Luguruni. Kuna soko lingine tunalijenga Kinyerezi. Soko lingine tunalijenga Tabata, lingine tunalijenga Pugu, lingine tunalijenga Gongo la Mboto. Kuna lingine tunalijenga Mbagala rangi tatu. Kuna lingine tunalijenga Kongowe, kuna lingine tunalijenga Chamazi, lingine tunalijenga Kibada, lingine tunalijenga hapa Feri na Feri. Lingine tunalijenga kule Geza Ulole. Hayo masoko yote ni masoko ya kisasa ambayo yamezingatia mahitaji halisi ya wafanyabiashara, na tunataka kama tulivyosema kwamba tunataka kuongeza mnyororo wa thamani. Tunataka ukitoka na lori lako la viazi Iringa, ukija nalo unaanza kushusha Bunju, uje ushushe Kunduchi, Uje ushushe sijui wapi hapa nani Mabibo, ukashushe sijui Luguluni, ukashushe sijui, yani zunguka mpaka utakapomaliza ondoka zako. Mwingine akija huko anaanzia huko wapi huko mnakutana. Kwa hiyo una viazi, yani hivyo tunataka, kwa sababu Dar es Salaam tuna population inayojitosheleza ambayo ndio soko. Kwa hiyo hakuna sababu ya ndizi zote zishuke mahakama ya ndizi, watu waje wachukulie mahakama ya ndizi, hakuna sababu. Kwenye kila soko unaweza ukashusha huko huko na watu wakaenda wakanunua huko, na viazi pia hivyo, nafaka pia hivyo hivyo, na bidhaa zingine zote hivyo hivyo.
Tume imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani na ina majukumu makubwa matatu: kuangalia sheria ya ushindani, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushindani sahihi na hakuna mbinu hadaifu, kwa maana ya kulinda na kusajiisha ushindani wenyewe. Tuna jukumu pia la kuwalinda watumiaji ambao wananufaika na shughuli mbalimbali za kibiashara zinazofanyika katika nchi yetu. Tunasimamia utekelezaji wa sheria ya alama za bidhaa, kwa lugha ya kigeni Merchandise Marks Act. Hayo ndio majukumu ambayo tunayatekeleza kwa mujibu wa sheria yetu na tunayatekeleza kwa utaratibu huo kupitia tume na wafanyakazi tuliopo. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu wa fedha tulipanga shughuli kadhaa ambazo zinaendana na yale yaliyomo katika sheria yetu. Kwanza ni kutekeleza jukumu letu la kusimamia ushindani katika uchumi wa soko, ambapo tumekuwa tukifanya hivyo kwa kuchunguza na kuchukua hatua dhidi ya makampuni yanayofanya makubaliano kinyume na sheria ya ushindani. Kwa lugha ya kigeni tunaziita anti-competitive agreements, ambayo hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria. Pili, kuangalia kama kuna kampuni au mtu anayetumia vibaya nguvu ya soko, kwa lugha ya kigeni ikimaanisha abuse of market power. Tunachunguza na kuchukua hatua kwa makampuni yanayoungana bila kufuata taratibu za kisheria ya ushindani, kwa sababu ni vizuri makampuni yanapoungana, na sisi kama tume tunapaswa kuhakikisha ushindani ule hautakuwa na athari hasi katika uchumi wa nchi yetu. Tunafanya utafiti katika masoko ili kuona kama kuna mienendo inayokinzana na sheria ya ushindani, na tunafanya pia uragibishi kwa maana ya advocacy kwa wafanya biashara, serikali na umma kwa ujumla, ili kueleza dhana na faida ya ushindani katika uchumi wa soko ambao nchi yetu inafuata. Vile vile tunashiriki katika kutoa elimu ambayo tunaamini kwamba itamlinda mtumiaji kwa maana ya mlaji, kuchunguza na kuchukua hatua dhidi ya mienendo ya wafanya biashara ama inayoandaa au kwa kuwa kandamizi kwa upande wa watumiaji. Mfano, kama kuna matangazo ya biashara yenye lengo la kumhadaa mtumiaji au kuto kutoa hati au kibali cha bidhaa na vitu kama hivyo vikitokea, pia Tume ya Ushindani tunavishughulikia. Tunapitia na kusajili mikataba iliyoandaliwa upande mmoja na wafanya biashara. Mikataba hii inajulikana kama Standard Form Consumer Contract. Nafikiri sisi wote ni mashahidi na sisi wote tumeshakopa. Ukienda kukopa basi unakuta kuna mkataba ambao umeshaandaliwa, wewe unasoma na kusaini. Kwa hiyo mikataba ya namna hiyo Tume ya Ushindani huwa inaisajili. Swala hili tunaliangalia hususan katika sekta ya fedha, kama hizi taasisi zinazotoa fedha ndogo ndogo na benki, ambapo kunakuwa na mikataba ambayo imeandaliwa upande mmoja na watu wengi wanaingia bila kujua hasa ni nini wanatakiwa kufanya kwenye ile mikataba. Kwa hiyo jukumu letu ni kuipitia na kuhakikisha ipo sawa. Lakini pia watumiaji wanapopata bidhaa zisizokidhi matarajio yao katika huduma, wanaweza wakalalamika kwenye tume, na sisi tunaangalia ni hatua gani inaweza kufanyika iwapo wanaweza kubadilishiwa bidhaa ile, kupewa iliyo nzuri zaidi, au hata kurejeshewa fedha zao kwa kitu ambacho si kile walichokuwa wametarajia. Aidha, FCC tunaangalia sheria ya alama za bidhaa ili kuhakikisha tunadhibiti bidhaa bandia. Bidhaa bandia tunazozihusisha nazo sisi zinaitwa counterfeit goods.
Ingawa mtaani kuna mchanganyiko wa counterfeit goods na fake goods. Sisi tunajihusisha na counterfeit ambazo zinatumia alama ya mtu ikionyesha kwamba ndiye mzalishaji, wakati bidhaa hiyo haijazalishwa na mzalishaji huyo. Na mara nyingi bidhaa hiyo inakuwa haikidhi viwango vinavyohitajika. Katika kutekeleza hili, tunafanya kaguzi katika bandari, bandari kavu, uwanja wa ndege hususan wa Dar es Salaam, ambapo bidhaa nyingi ndio zinapita kuingia hapa nchini, na tunafanya kaguzi za kushtukiza katika maghala na maduka nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa sheria ya bidhaa inazuia uingizaji wa bidhaa bandia, inazuia usambazaji na hata utengenezaji pamoja na uuzaji pia. Kwa maana mwingine anaweza akawa haingizi bidhaa bandia lakini akatengeneza hapa nchini. Aidha, kutokana na ukubwa wa nchi yetu na ukweli kwamba tunapakana na nchi takribani 8, basi kuna hatari ya bidhaa bandia kupitia katika sehemu mbalimbali ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo, maeneo yote hayo tunafanya uchunguzi na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunafanya kaguzi katika viwanda nchini ili kujua kama katika viwanda hivyo hawazalishi bidhaa bandia, na tunatoa elimu kwa wananchi kwa maana ya watumiaji wa bidhaa ili kujua madhara ya bidhaa bandia. Madhara ya bidhaa bandia ni pamoja na wahusika wengi kukwepa kodi na kuwakatisha tamaa wawekezaji. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejikita katika kuhimiza viwanda, kuwavutia wawekezaji na kuhakikisha shughuli za biashara zinakwenda vizuri. Sasa kama kutakuwa na hali ya kuruhusu bidhaa bandia ziingie katika nchi yetu kwa utaratibu huo, ina maana swala hilo litakwamisha jitihada za serikali katika kukuza uchumi wa viwanda na uchumi wa bluu ambao nchi yetu tunaendelea nao hivi sasa. Hivyo basi, sisi kama Tume ya Ushindani tunaangalia haya yote kwa maslahi mapana ya nchi yetu, hususan katika kukuza uchumi wa nchi yetu.